Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni Al Ahly hao wakiwa wamewasili hapa katika uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, na kikosi ni kama unavyoweza kukiona hivyo kikiwa kimewasili mida hii ya saa 4 za usiku. Hakika hawa ni watu wa kazi kweli kweli. Hebu cheki boksi hilo likiwa limesheheni vitu ambavyo vitakwenda kutumika na klabu hii kubwa barani Afrika, klabu namba 1 barani Afrika. Hakika wana mizigo mingi kwelikweli. Hii ni mizigo tu ambayo timu hii imeweza kuwasili nayo, na unaweza ukaona ni kwa kiasi gani kwamba hawa wamejipanga, wanajua nini wanakuja kukifanya hapa nchini Tanzania, na wanaonekana wanajua shughuli pevu ambayo wanakwenda kukutana nayo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo timu hii itakutana na Simba Sports Club katika mchezo wa African Football League, ambapo kama unavyoweza kushuhudia ni wachezaji hawa ambao wamewasili hapa. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani wamefika mida hii, na wengine wanaingia kwenye magari, picha za hapa na pale zikiendelea kupigwa na wachezaji hawa na viongozi na benchi zima la ufundi wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kupumzika mida hii, na kesho watakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya watakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutesti mitambo, lakini pia viongozi kwa maana ya benchi la ufundi na nahodha watakuwepo katika presi ya makocha na manahodha, ambapo ni kwa mujibu wa sheria lazima wazungumze, na hivyo tunaamini kwamba watakuwepo pale na watazungumza majira ya saa 4:30 asubuhi. Viongozi kwa maana benchi la ufundi na nahodha watazungumza. Ni ndani unaweza ukaona hawa ni kikosi cha Al Ahly ambapo ni mabingwa mara 11 kama sijakosea wa michuano Champions League. Kwa hiyo hakika hawana pressure, tabasamu linaonekana na wanajua kile kitu ambacho wanakwenda kukifanya katika michuano hii ya African Football League. Naweza kushuhudia hapo mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unaungana nasi, tupo katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa, uwanja wa ndege mzuri kabisa huu, na karibu yangu ni mpiga picha wa Al Ahly ambaye naye yuko hapa, ambaye naye kwa namna moja ama nyingine amekuja kusupport. Najaribu kuangalia kama kutakuwa kuna uwezekano wowote hapa hata wa kupata mazungumzo na baadhi ya viongozi waliopo hapa. Ngoja tuangalie kama kutakuwa kuna uwezekano huo, lakini ni benchi zima la ufundi na kikosi cha Al Ahly kikiwa kimetua hapa. Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama nilivyokuambia tu, kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, timu hiyo hapo kesho itafanya mazoezi majira ya jioni hivi, lakini saa 4:30 asubuhi kocha atazungumza pamoja na nahodha wa timu hiyo. Unaweza ukashuhudia hapo mtazamaji wa Bongo5 TV, unaweza ukashuhudia mwenyewe. Hawa ni wachezaji, lakini hawa Ni baadhi ya watu ambao wapo katika msafara mzima wa Al Ahly ambao wanatoa taarifa kuonyesha kwamba wamefika wapi, nini kinaendelea. Ni kwa upande mwingine tunaweza tukasema hawa ndio kitengo cha habari cha Al Ahly, na unaweza ukashuhudia mtazamaji wa Bongo5 TV kama nilivyokuambia hapo awali, ni gari hilo limebeba wachezaji wa Al Ahly, viongozi wa Al Ahly, benchi zima la ufundi, na yote kwa yote itafahamika hapo kesho. Kama tulivyokufahamisha kwamba kesho saa 4:30 watazungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo wao, lakini majira ya jioni hivi watapata nafasi ya kukijaribu kiwanja cha Mkapa kuona ni kwa kiasi gani wanaweza wa mbungi ikapigwa siku ya Ijumaa.